Yes, hii ni E-News on EastAfricaTV. Kama umemaliza shule na unatafuta mahali pa kujiendeleza kielimu, mahali sahihi ni Amazon College. Utapata maarifa mengi yakiambatana na vitendo halisi. Kwa sasa wanapatikana Manzese Darajani kwenye jengo la Fabric ghorofa ya 3, Tegeta Kibaoni jengo moja na benki ya CRDB ghorofa ya pili, Mbezi Louis stendi ya zamani barabara inayoenda Makabe, Ukonga Banana jengo lenye CRDB ghorofa ya kwanza, Buguruni Malapa jengo lililo jirani na kituo cha daladala ghorofa ya 3, Mbagala rangi 3 kwenye jengo lenye benki ya ACB ghorofa ya 4, na pia tunapatikana Segerea jirani na kituo cha daladala ghorofa ya pili. The Amazon College ni kisima cha mafanikio. Yes, miongoni mwa wasanii wa muziki wa rap ambaye alianza kufanya style ya rap singing kwa muda mrefu sana Tanzania toka miaka hiyo ya mwaka 2008, namzungumzia Gosby is back again.
Gosby. Hivi ni Gosby, Gosby.
Gosby, back again, na this time amefanya ngoma inaitwa Paper, yuko ameshirikishwa na Izo Business.
Gosby. Yeah.
Kupitia E-News ya EastAfricaTV, Gosby amesema kwamba amefurahi sana kuona talent mpya ya rap Tanzania, talent mpya ya rap inafanya vizuri, lakini pia amekuwa akitumia style yake ile ambayo amekuwa ameitumia long time kitambo, toka wakati ametoa ile mixtape ya Tumia Pesa Ikuzoee, na mpaka leo rappers wanatumia style hiyo hiyo, ila hakuna rapper ambaye ameweza kuchukua nafasi yake.
Na kwa jana. Oh, yeah.
Mi naona ni kitu kizuri kwa sababu wakati hata mimi naanza kufanya, mimi nilikuwa niko inspired sana na Nura, Mangwair, Professor J, Juma Nature, J Mo, unajua wakina Sugu. Kwa ni kitu kizuri kwamba mtu akiwa anafanya kitu ambacho wewe ulikuwa unakifanya, kwa sababu unaona umeinspire, kuna jamii ya watu umewa inspire. Kwa mimi huwa nafurahi, sio kwamba nakasirika kwamba kwa nini jamaa anafanya kama mimi. Hapana, mimi huwa nafurahi kwa sababu hata mimi wakati naanza nilikuwa najaribu nifanye flow za kama za kina Mariam Ngwea, nifanye flow kama za kina Nura, niwe na flow kali, yani mtu akisikia anasema ah, jamaa noma, na bonge moja la flow. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Tuna inspire watu.
Hapa ndo pale ambapo watu wanasema kwamba Gosby tayari kuna kizazi ambacho kishamfunika, kwa hiyo itakuwa ni kazi tena.
Hapana, siwezi kusema hivyo kwa sababu kusema hivyo sijui inakuwaje. Mimi naamini kila mtu ana uwezo wake na kuna kitu ambacho Mungu amempa kila mmoja wetu. Kwa hiyo kama wewe unachora na kuna mwenzako anachora, wote mna vipaji vya kuchora, lakini wewe labda unaweza kuwa unajua sana kuchora wanyama, huyu mwingine anajua sana kuchora labda vitu vya kawaida tu, labda miti nini, unajua. Kwa hiyo kila mtu ana kipaji chake kwenye sehemu fulani, unajua. Kwa hiyo siwezi kuamini kwamba hawa kuna rappers wapo sasa hivi sijui na hapana, hapana. Nakalisha.
Hakuna rapa ambaye ameshakukalisha kwamba ile nafasi yako unaona kama vile haipo.
Na. Nafasi iko pale pale tu. Nafasi iko pale pale. Ni kama kuna vumbi na safisha safisha vumbi tu hivi afu narudi nakaa.
Kwamba marapa waliopita wote hauoni ambaye nafasi yako kidogo anaiumbisha.
Na, hamna kwa kweli hamna. Siwezi nikaongelea vibaya, kuna watu wengi wazuri wanafanya vizuri na nafuatilia. Mimi nafuatilia sana muziki na naona na nasikia kuna watu wengi wanafanya vizuri, lakini ndo pale pale narudi kwamba kila mtu Mungu amemjalia kwenye sehemu yake. Siwezi nikasema kwamba huyu anafanya kama huyu, huyu anafanya kama huyu, kwa hiyo huyu akirudi akifanya kama hivi haiwezekani. Hapana, kila mtu ana sehemu yake ambayo anaweza kufanya. Kwa hata nikirudi leo ningekaa miaka 10, kuna kwa kina Maxwell alikaga miaka 10 hajatoa hata album wala nyimbo, lakini arudi akafanya vizuri tu, anatoa singles, album, Billboard likaenda. So hii iko hivyo yani.
We gon'